Hapana shaka umzima wa afya. Karibu sana katika mipaka ya wekundu Msimbazi Simba, mabingwa wa soka la Tanzania ama Simba Sports Club. Kubwa wiki hii ni kampeni ya Nani Zaidi yenye lengo la uchangiaji fedha kwa maendeleo ya klabu, na kocha Pablo asitishiwa mkataba Msimbazi kwa makubaliano ya pande zote mbili. Lakini je, mipango ikoje baada ya hapo? Yapo mengi sana hii leo katika Simba TV. Karibu sana. Dakika 90 za mwisho kabla ya mapumziko kimataifa zilikuwa pale CCM Kirumba, Mwanza. Ilikuwa hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo mnyama Simba alimvaa mtani Yanga. Isivyo bahati akapoteza mchezo huo kwa bao 1-0 na kukwama kutetea ubingwa wa michuano hiyo.
Mwisho Yanga kabla ya huyu aliyekuwepo alikuwa ni Beno David Kakolanya, na leo wanakutana.
Henock Inonga anajaribu kuingia ndani, ametoka mbali na huko Inonga mpaka Varane.
Alijaribu kukatiza eneo la kati akitoka kama mlinzi. Ukitazama vizuri Ali Aucho kwa nyuma alimfanyia
Salum Feito Abdallah ana option ngapi? Faisal.
Kutoka hapo wiki hii wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pamoja na mtani wake Yanga kwa ushirikiano na Azam Media wamezindua kampeni ya Nani Zaidi ikiwa na lengo la kuchangia fedha kwa ajili ya maendeleo ya klabu. Christina Koroso, mkurugenzi wa idara ya michezo Azam TV, akiwa sehemu ya uzinduzi wa kampeni hii akiwakilisha Azam TV, amefafanua zaidi japo kwa ufupi kuhusu Nani Zaidi.
Labda nianze kwa kusema hivi, Nani Zaidi ndio shindanisho ambalo tunali launch siku hii ya leo, na Nani Zaidi kwa upande wa timu zetu mbili kubwa za Tanzania ambao tunaiongelea Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunakuletea wewe mpenzi wa kandanda, mpenzi wa soka Tanzania. Kila siku tukiwa tunaenda uwanjani tunaangalia wachezaji wetu wa timu zote mbili wakipambana, wakipigana, kutupa ushindi na kutufurahisha, kutupa burudani. Leo tunakupa wewe nafasi, mpenzi wa soka, mpenzi wa klabu ya Simba, mpenzi wa klabu ya Yanga, na wewe upate nafasi ya kulicheza soka, lakini soka hilo utakuwa unalicheza kiganjani kwako. Umenielewa? Nisingependa kuongea mengi, ningependa kutaja machache. Tunasema Nani Zaidi kwa upande wa club bora Tanzania kati ya Simba na Yanga, nani zaidi kwenye upande wa jezi bora katika timu ya Simba na Yanga, na nani zaidi kwa wachezaji bora anayetupa burudani bora. Ndio maana ya Nani Zaidi. Kwa hiyo wewe unakuwa unapata nafasi ya kutuma kura yako kusema kwa upande wako wewe nani zaidi. Je, ni Simba au ni Yanga? Maamuzi yao unayo wewe kiganjani kwako.
Uzinduzi wa kampeni hii uliofanyika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam umehudhuriwa na CEO Barbara Gonzalez na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Barbara amedokeza mipango ya Simba kwa fedha zitakazopatikana kwa kampeni ya Nani Zaidi, ikiwemo ujenzi wa uwanja na kadhalika.
Na timu yetu ya AgriInfo kwa kutengeneza game hii na kuanzisha kile ambacho tulikuwa tunategemea. Ningependa wanasimba, wadau wote wa mpira, turudi nyuma kidogo, why tumefika hapa na Simba inataka nini? Mwezi wa 12 Simba tulianzisha Tumeamua Tunaweza. Ilikuwa campaign maalum ya kujenga uwanja, nadhani wote unakumbuka, na tulilaunch ile campaign na mpaka saizi bado tulikuwa tunapokea michango ya wanasimba. Mpaka leo tumefika milioni 60 na iko transparent, iko kwenye Simba app na Simba website. Tulivyoingia kwenye mashindano ya kimataifa na tunapambana kwenye group stage, club iliamua kuwa na focus ya mashindano, club iliamua kuwa na focus na ligi. Unakumbuka ligi ilikuwa very tight mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Kipindi kile tulikaa na wadau wetu Azam TV na Azam Media, vipi kama media partner wanaweza kutusaidia kuendeleza miradi mbalimbali na kuwa na mipango ya maendeleo ya vilabu vyetu, sio Simba tu, vilabu vyote vya Tanzania. How Azam wanaweza kutusaidia. Mwezi wa tatu wa nne tulikaa na Azam TV na walibuni idea maalum, nani zaidi. Simba kwanza tulikuwa na lengo la Azam kuwa media partner kwenye kampeni yetu tu. But Azam kuwa na moyo wa kipekee waliona ni muhimu sana kuendeleza vilabu vyote na tuanze na Yanga na Simba. So mwezi wa nne idea ilikuwa born na tuliamua kwamba kama Simba inataka kuendeleza ujenzi wa uwanja na miundombinu mbalimbali, mwezi wa nne tulikuwa na tunaongea na Azam Media, tulikuwa naongea na wadau wetu wa Yanga, kwa sababu when it comes to commercial interest, vilabu lazima tusimame pamoja, right? When it comes to commercial interest, vilabu lazima tuwe aligned. Ndio maana hivi karibuni umetuona, nilikuwa na Senzo, nilikuwa na Bwana Fedha wa Yanga, tunakaa kwenye vikao maalum na Mheshimiwa Waziri na wadau mbalimbali, kwa sababu kwenye commercial interest za vilabu lazima tuwe pamoja, we're aligned, we're together. So mwezi wa nne tulianza mchakato, mwezi wa tano tumesaini mkataba. Tumesema ngoja tukae kimya mpaka tumalize mchakato mzima. Leo hii mwezi wa sita, leo tuna sign na tumekamilisha campaign mpya. So kwa Simba hii ni phase 2. Phase 1 ilikuwa tumeamua tunaweza. Phase 2 ni nani zaidi. Na kama club sisi tunaendeleza ujenzi wetu. Na kabla ya kujenga uwanja lazima uwe na infrastructure. Mwezi wa 12 mimi kama CEO nilisafiri nienda Doha. Nilikuwa na mkutano maalum pale na CAF. Tumezunguka. Mwezi wa pili mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu amezunguka kaenda Uturuki kuangalia viwanja. Tumeshapata costing. Mwezi uliopita tumeshakamilisha drawings kama club. Na tunajua tukimaliza msimu tutatangaza kile ambacho Simba inaenda kujenga. Tunahitaji kukamilisha hostel zetu, tunahitaji kukamilisha our full infrastructure kabla ya kuanza ujenzi wa uwanja. Na hii program kupitia Azam TV na Azam Pay wanatuwezesha, na hii ni campaign maalum ya kuendeleza ujenzi wa Simba. Sisi tunawashukuru sana Azam TV kama media partner kuwekeza. Hii ni uwekezaji na kuonesha umuhimu wa kuendeleza vilabu vyetu. Leo hii najua ni aibu kwa sisi sote, tungependa leo Yanga na Simba tuwe na our own infrastructure. Tungependa kuona wakina Mamelodi na Al Ahly wanatutembelea, wana camp kwetu, but kwa sasa hatuna infrastructure. Ndio maana hii campaign ipo. So ningependa wanasimba wote, na Ahmed ataendelea zaidi, ningependa wanasimba wote upige kura. Kura zenu zinaenda kwenye ujenzi wa miundombinu ya klabu yetu. Hii ni project muhimu sana. Kama tunataka mpira wa Tanzania iendelee, vilabu vikubwa na vilabu vyote zinahitaji infrastructure. Na upande wa Simba tumeamua hela zote zinaenda moja kwa moja kwenye ujenzi, na ningependa Azam walivyosema itakuwa transparent, process iko wazi. Leo unaingia kwenye Azam TV unaona kura zinaendeleaje, kuna shingapi imekusanywa. Pia ukiingia kwenye website ya Simba utaona kuna shingapi imekusanywa. Na kila week Azam ni partner, kuna Yanga TV na Simba TV, na kila week vilabu itakuwa natoa ufafanuzi. Wiki hii tumefanya hivi, wiki hii tumefanya hivi, hela zinaenda hapa, tumefika stage hii. Na utakuwa unaona msemaji wetu anatoa ufafanuzi, leo tumefika hapa, tuko na contractor, tunafanya hivi, tumefika shilingi kadhaa. Ndio maana ya partnership na Azam TV. So tunashukuru sana Azam TV kwa ushirikiano na Azam Pay na initiators ya hii campaign AgriInfo. Tunaendeleza, tumeamua tunaweza. Phase 2 ni nani zaidi. Asante Azam TV na Azam Pay kwa ushirikiano, na tungependa kuona hivi karibuni tunapoingia Kwenye Charity Shield unatoa status tumefika wapi. Tunapoanza msimu unatoa status tumefika wapi. Ukubwa wa vilabu vyetu sio tu kwenye matokeo ya mpira. Ukubwa sio tu kwenye usajili. Ukubwa wa vilabu ni miundombinu.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ndugu Ahmed Ali, akiwa sehemu ya wawakilishi wa Simba katika uzinduzi wa kampeni ya Nani Zaidi, amesisitiza mashabiki kujitokezwa kwa wingi katika kuichangia klabu na kufanikisha ujenzi wa uwanja na mengineyo.
Jambo hili ni kubwa na jambo hili mmeliheshimu, na ili tupige hatua kwenye kila jambo la kimaendeleo lazima heshima iwepo. Jambo letu la leo ni la tofauti kidogo ambalo linahusiana na maendeleo halisi ya vilabu vyetu vikubwa hapa nchini, na Simba na Yanga zinavyopiga hatua ndivyo ambapo mpira wa nchi unapiga hatua, lakini vile vile vilabu vingine vinapiga hatua. Hii leo timu ambayo inapanda daraja ama timu ambayo inaanzishwa haiwezi kuwa na kiu ya mafanikio ya kutengeneza vitu vyake kwa sababu hawana pa kuiga. Wakiwaangalia wakubwa wa nchi kwa maana Simba na Yanga, wanawaona wanakodi viwanja mpaka leo, wanawaona wanakodi hostel mpaka leo. Kwa hiyo hata na wao wanakuwa hawana mfano mzuri wa kuiga, kwa hiyo na wenyewe wanasalia kuwa pale pale, na matokeo yake mpira kwa ujumla unadumaa. Tumeshapiga mark time muda mrefu kwa zaidi ya miaka 87, kwa zaidi ya miaka 86, bado tuko pale pale. Hivi sasa tumechukua mwenendo mpya kuhakikisha kwamba vilabu hivi viwili vinapiga hatua kutoka hapa tulipo tunakwenda mbali zaidi. Ushindani wetu, ubishi wetu unasalia kwenye dakika 90 za uwanjani, lakini linapokuja swala la kimaendeleo ni lazima tuwe na common interest, ni lazima tuwe na lugha moja ili Yanga asonge mbele na Simba asonge mbele. Hii ni Nani Zaidi, ni mfumo wa mashabiki wa Simba na Yanga kutunishiana misuli kupitia michango ya kifedha. Tumeshapiga sana kelele zenye kuumiza masikio. Hivi sasa tunahama kwenye kelele hizo za kuumizana masikio zenye kukausha koo, tunakwenda kupiga kelele za kifedha. Kitaalamu unaweza kasema ni monetary noise, yani ni kelele ambayo inahusisha fedha, na fedha hizi moja kwa moja zinakwenda kwenye maendeleo ya kila klabu ambapo itaamua kuwekeza. Sisi kama Simba tayari amezungumza hapa CEO, fedha hizi moja kwa moja tunazipeleka kwenye utengenezaji wa miundombinu ambayo iko pale Bunju. Awali tuliwaambia kwamba tunahitaji kujenga uwanja, lakini kujenga uwanja inakuwa ni phase ya tatu. Phase ambayo tuko nayo hivi sasa ni kuendeleza pale Bunju, tuwe na hostel zetu wenyewe, tuwe na gym zetu wenyewe, tuwe na ofisi zetu ambazo makocha wetu watafanya shughuli zao pale pale. Lakini kama haitoshi, tunaongeza training facility nyingine pale katika uwanja wa Bunju. Sasa ukitazama tu kwa mwaka mmoja Simba tunakodi, tunalipa hostel zaidi ya milioni 200. Maana yake ni kwamba kama tunakwenda kujenga hostel zetu wenyewe, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kuokoa kiasi kikubwa cha fedha ambazo tunalipa kodi. Lakini hivi haiwezekani tukafanikisha huko pasina mashabiki wa Simba kujitokeza na kuunga mkono kampeni hii ambayo imeanzishwa na wenzetu wa Azam TV. Sisi kama klabu, kama taasisi tumeshafanya mbinu nyingi za kukusanya fedha kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Tuna kadi za wanachama, lakini out of washabiki milioni 20 wa Simba, wanachama ni 10,000 tu, na wenyewe hao kulipa kadi ya wanachama ni changamoto, ni mpaka mkutano mkuu ufike ama mpaka uchaguzi mkuu ufike. Sasa 1,000 tu kuipata kwa mtu inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile tukaona pengine hii fursa ya wanachama inawanyima watu fursa, tukaanzisha kadi za mashabiki kwa kushirikiana na wabia wetu Equity Bank.
Lakini vile vile mwitikio umekuwa changamoto, ni mashabiki wachache ambao wamejitokeza kuchukua kadi za mashabiki. Tukaja na Tumeamua Tumeweza, alhamdulillah tumekusanya kiasi cha fedha shilingi milioni 60, lakini bado kwa miradi ambayo tunakusudia kuifanya milioni 60 haitoshi kutimiza malengo. Sasa hivi tumekwenda kuboresha zaidi. Tunashirikiana na wenzetu Azam TV ambao ni partners wetu, wao sasa wanakwenda kusimamia mchakato huu. Sisi kama club mambo ni mengi, mnakuta mnaanzisha kampeni ya Tumeamua Tunaweza, lakini badala yake hapa kuna mechi za ligi, kuna michuano ya CAF, kuna Azam Sports. Kwa hiyo focus inahamia huko, mnasahau kile ambacho mmekianzisha. Lakini hii kampeni ya Nani Zaidi manake ni kwamba itakuwa na watu special kwa ajili ya kuisimamia, na watu hao ni Azam TV, Azam Pay pamoja na Agri Info. Kwa sisi kama Simba, jukumu letu itakuwa ni kuendelea na shughuli nyingine za kutafuta kocha, za kuwasajili wachezaji bora, za kwenda kwenye mashindano, alafu hawa wabia wetu wenyewe wanaendelea na kukusanya michango. Mwisho wa siku wanatuletea mzigo ambao umekamilika, tunakwenda kufanya project zetu. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba hii ni fursa yetu sasa muhimu. Siwezi kusema ni fursa ya mwisho, lakini ni fursa muhimu kwa ajili ya kwenda kutimiza malengo ambayo tumeyakusudia. Haipendezi, haina maana, haitii faraja hata kidogo. Mpaka wa leo Simba tunakodi kila kitu. Umefika muda Simba wa kumiliki vitu vyetu. Na vitu tunamiliki vipi? Ni kwa nyinyi wana Simba kutokeza kwa wingi, kuchangia kupitia kampeni hii na hatimaye tufanikishe malengo yetu. Na sisi inakuwa sio wa kwanza kwa maana ya mashabiki kuchanga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya klabu yao. Tarehe 29 mwezi wa 4, mashabiki wa Manchester kupitia Manchester United Fans Forum walifanya kikao pamoja na viongozi. Moja ya jambo ambalo wamelipendekeza ni kukarabati uwanja wa Old Trafford. Hao ni mashabiki. Sasa shabiki wa Simba, unaona tabu gani kuchangia ujenzi wa Bunju Complex? Unaona shida gani kuchangia ujenzi wa hostel? Kama Manchester ambao tunafahamu familia tajiri ya Glazer ndio wanamiliki klabu, lakini wanachangisha fedha, wanaandaa mpango kwa ajili ya kukarabati Old Trafford. Sisi ni kina nani tusichangishane? Kwa hiyo huu ni wakati wetu wana Simba, na sisi niseme tu kwamba hatutarudi nyuma. Hizi fedha niwahakikishia kwamba hatuchangishi kwa ajili ya kula, hatuchangishi kwa ajili ya kulipana mishahara. Hizi fedha ni kwa ajili ya kutengeneza miundombinu, vitu ambavyo vinashikika, vitu ambavyo vinaonekana, ni tangible, kitu ambacho tunakwenda kukifanya. Na kama ambavyo wamesema watangulizi wangu ni kwamba hii itakuwa very transparent. Kwa hiyo kila kiasi ambacho kitapatikana tunawaambia Azam TV tupeni hiyo hela, tunakwenda tunanunua tofali, na siku ya kununua tofali tunakwenda kuziweka pale Bunju, itakuwa live na wanasimba wote mtakaribishwa, mtashuhudia. Kwa hiyo kila mchakato ambao tutaufanya kwa ajili ya kudevelop pale Bunju, kila mwanasimba atahusishwa na kila mwanasimba ataona na kila mwanasimba atashuhudia fedha yake ambayo ametoa imefanya kitu gani pale Bunju. Tunaamini kabisa hadi kuanza kwa mwaka unaokuja tutakuwa tumeshafanya kitu pale Bunju kimeonekana, lakini hakitaonekana bila wanasimba kufanya kile ambacho mnatakiwa kufanya kwa maana ya kuchanga. Maelekezo namna ya kuchangia, namna ya kuparticipate yanatolewa kupitia Azam TV, na sisi kupitia peji zetu za klabu tutaendelea kupush, kuwahamasisha ili tuweze kuchangia. Lakini kama haitoshi, haya ni mashindano, tunashindana sisi na kina Yanga, nani mwenye msuli mpana wa fedha, nani mwenye msuli mkubwa wa kuchangisha fedha. Yale mambo ya I love you Yanga anafanya mwenzangu kigelegele pale hayana nafasi tena. Unakwenda kusema I love you Yanga kwa kutoa fedha ambayo inakwenda kuisaidia klabu yako.
Jinsi ya kuipigia kura klabu yako ya Simba. Kwa mteja wa Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5, lipa bili, chagua namba 4, weka lipa namba, andika namba ya biashara 776655, ingiza kiasi cha pesa, ingiza namba ya kumbukumbu 776655, ingiza namba ya siri kulipa. Kwa mteja wa Tigo, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 5, lipa kwa simu, chagua Namba 1 kwenda Tigo Pesa, ingiza lipa namba 776655, ingiza kiasi cha kulipa, ingiza namba ya siri kutuma kiasi. Hapo utakuwa umeichangia klabu yako ya Simba na kupiga kura kwa shilingi 1000 kwa kila kura moja. Unaweza kupiga kura mara nyingi uwezavyo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Nani zaidi?
Shabiki mkongwe wa Simba, mmoja wa waanzilishi wa kundi la Kidedea, Mzee Saidi Mchacho, ametoa maoni yake kuhusu kampeni ya Nani Zaidi, na hivi ndivyo alivyosema.
Promotion sio mbaya, promotion ni nzuri sana kwa vilabu viwili vya Simba na Yanga. Kwanza vitasaidia mbona vilabu vyetu viwili hivi vya Simba na Yanga vitasaidia katika mambo kama haya, na wapenzi wa Simba na Yanga kujitokeza kwa wingi, umeona, kupiga kura katika vilabu vyao. Umeona, sasa itajulikana ni nani wanachama wengi, ni wa Simba na ama Yanga. Umeona bwana, ni mradi ni mzuri, sio mbaya. Bora Simba wenzangu na wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba tujitokeze kwa wingi sana, umeona, tumpite kwanza mpinzani, angalau wapinzani wako wengi, lakini na sisi tujitokeze kwa wingi tumpite mpinzani kama tuna umoja. Umeona, na umoja ni nguvu moja, kama wanavyosema Simba, tunaweza. Umeona bwana, kwanza tukifanya hivyo kwamba mara moja tutapata mradi wa hela nyingi za kuweza kujenga uwanja wetu. Sasa nashukuru sana Azam TV kwa kuanzisha mradi huu, umeona bwana, na sio huu tu peke yake, hata kuanzisha mradi mwingine kwa timu ya Taifa Star vile vile sio mbaya.
Na mkoani Iringa, mashabiki wa Simba wameweka wazi walivyoipokea kampeni hii ya Nani Zaidi na namna walivyojipanga kuitekeleza kwa vitendo.
Jina naitwa Haruni Kiongole, mwenyekiti wa tawi la Simba Iringa. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya. Lakini jambo la pili niweze kusema sisi kampeni ya nani zaidi kati ya sisi Simba na wao Yanga tumeipokea kwa furaha sana katika mkoa huu wa Iringa na hususa tawi lililopo hapa Iringa mjini. Kubwa zaidi ni kwamba sisi kama wana Iringa, mpango wetu na mkakati ni kuhakikisha kwamba hii Iringa inakuwa ni Iringa ya miamala tu, Iringa ambayo imejaa miamala. Sasa hivi inachewa miamala.
Sasa kwenye hili nani atakuwa zaidi? Sisi tunavyoomba wekundu wa Simba hapa Iringa mjini na taifa zima na waliokuwa nje ya taifa hili, na tumai tutakuwa tunaongoza kwa kuwa ina mashabiki wengi na Simba inafuatiliwa kimataifa kwa sababu imeshacheza ligi nyingi za kimataifa. Imetengeneza mashabiki wengi nje ya taifa hili na ina wafuasi ambao hata sio wa Tanzania, wa raia tofauti. Kwa hiyo natumai michango itakuwa ni mingi zaidi, itakuwa hata sio kwa hela za Kitanzania tu, hata hela za kigeni. Najua sasa hivi mifumo ilivyokuwa rahisi ya kipesa, ambayo tunaweza tukapokea na michango kutoka nchi tofauti kwenye hela za kigeni.
Hakika Nani Zaidi ni zaidi ya mpango mkubwa wa maendeleo na afya kwa klabu bora Tanzania, Simba Sports Club, katika soka la Tanzania. Shukrani za dhati ziwafikie Azam TV kwa kuandaa kampeni hii. Mtazamaji, shabiki na mwanachama wa mabingwa wa kandanda wa soka la Tanzania, Simba Sports Club, asante kwa kuitazama Simba TV. Tukutane wakati mwingine. Simba Sports Club, nguvu moja.
Jinsi ya kuipigia kura klabu yako ya Simba kwa mteja wa Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5, lipa bili, chagua namba 4, weka lipa namba, andika namba ya biashara 776655, ingiza kiasi cha pesa, ingiza namba ya kumbukumbu 776655, ingiza namba ya siri kulipa. Kwa mteja wa Tigo, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 5, lipa kwa simu, chagua namba 1 kwenda Tigo Pesa, ingiza lipa namba 776655, ingiza kiasi cha kulipa, ingiza namba ya siri kutuma kiasi. Hapo utakuwa umeichangia klabu yako ya Simba na kupiga kura kwa shilingi 1000 kwa kila kura moja. Unaweza kupiga kura mara nyingi uwezavyo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Nani zaidi?